Ikiwa ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa tarehe 27 mwezi wa 3 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema milioni 200 za wagawa nyota Yanga. Msanii machozi ya wajia juu walimzushia kifo. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema mkataba wa Selcom na uwanja wa Taifa utata. Vigogo wanne wakalia kutikavu Jangwani. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Gazeti jingine, gazeti Uhuru Vijijini, likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga moto wa waka, Madega asema upande wa uongozi na wanachama lazima waheshimiane kwa sasa, na Chidi Benz kuipinga korona jukwaani, uhamiaji kuwashukia mapro. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema CAG afichua ufisadi mapato taifa, maelfu wa mzika Asha Muhaji. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Italia yako tayari kumaliza msimu wa ligi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema wanufaika kwa kuahirisha Olimpiki. Imael acharuka kusikia karantini. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema kisa GSM wanachama wa uvaa uongozi Yanga. Karia Kaburu waongoza mazishi ya Asha Muhaji. Na habari nyingine nasema bunge Marekani lampa heshima Dr. Dre. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema presha bado ya tawala Jangwani, viongozi wajifungia, wanachama washinikiza tamko, Tshishimbi sasa freshi. Serikali ya baini mapungufu ya mkataba na Selcom. Na Nandi asema Watanzania tupige kazi kutimiza malengo. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Majira. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Fraga amtaja Kanda Kahata akikata utepe, abaki akiota mabao ya Coastal. KMC asema haambiliki kwa makanga ya nyama ya mbuzi. Yanga yanywea kimbunga cha GSM. Na Hazard asema ni hukumuni msimu ujao Madrid. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema usajili Imael amkomalia Tshishimbi. CAG afichua madudu uwanja wa Taifa. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Papia funguka mkwanja Simba wa mvuruga, apeleka mkataba Jangwani. Imael aje juu amtaja Molinga. Ukweli wangu Simba ni huu. Simba wasema haondoki mtu, nyie chongeni tu. Ni kuhusu kuondoka kwa Chama. CAG afichua mapya uwanja wa Taifa. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Man City waliamsha na Liverpool. Hata nyie msome Kagere katika ukurasa wa 13 ndani ya gazeti hili. Na Arsenal namtaka kweli Smalling mjue. Lulu asema acha ni kejeli nimeokoka. Ni Lulu. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapamba na habari kubwa unasema pochi nene Man United yaweka pauni 120 kwa Sancho. Na tetesi za masaa majibu katika ukurasa wa 7, United bado inajikongoja kwa Antonio Griezmann. Basi gazeti hili ndilo linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 3 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.